Kwa kweli mimi ni mwananchi, lakini kero yangu ni kuhusu huyu Teleza. Mimi hapa nilipo nimesimama mbele ya viongozi wangu. Nishawahi kuingiliwa na Teleza ndani mwangu usiku saa 9. Nilijikuta tumelala wawili kitandani. Nikawa nasikia mtu ananipapasa na kuvuta nguo ambazo nilizokuwa nimejifunika. Anavuta. Nikamuuliza, wewe unanivuta nguo ni nani? Akaniambia kwamba mimi nakuvuta nguo ni mume wako. Nikamwambia wewe sio mume wangu. Mume wangu hayupo, katoka. Mimi mume wako, lala tulale. Kwa kuwa nilikuwa na usingizi, nikawa naendelea kulala. Nilipokuwa nalala nasikia tena ananivuta kwa mara ya pili, wewe nani? Nikawa nimeshtuka. Niliposhtuka nikamwambia kwani wewe nani? Ananiambia mimi mume wako. Mume wangu wewe sio mume wangu. Wewe sio Teleza. Akawa ametoka pale kitandani, akafungua neti, akatoka anakimbia. Nilivyopiga kelele, wapangaji wenzangu wakawa wametoka kunisaidia. Wananiuliza kwani vipi? Nikamwambia kwamba ni Teleza. Kaingia chumbani kwangu. Akaniambia kwani alivyoingia chumbani alikuwaje? Nikamwambia alikuwepo uchi. Ulimuona? Nikasema ndio nilimuona, lakini nilikuwa nimezima taa, alafu simu ya tochi inawaka iko kwenye meza imeegemea TV. Baadaye akachukua ile simu akarudisha mwanga kidogo, akawa ameuziba. Alivyoziba ule mwanga wa simu ukawa unaonekana kwa mbali, lakini kwa sikumjua ni nani, lakini niliona ule mwanga mtu alikuwepo uchi, na alivyokuwepo uchi nikaanza kupiga kelele, Teleza, Teleza. Akakimbia, alivyokimbia hatukumuona. Siku hadi siku anaendelea kufanya matukio Teleza. Kwa kweli ni swala la sisi kina mama kupata aibu. Sasa tu tulikuwa tunaomba serikali iweze kutusaidia swala hili la Teleza iweze kuisha.
Kwa kweli hali ya teleza imekuwa ikitishia amani, na hasa siku zinavyoenda ndivyo hali inavyokuwa inaongezeka, kasi inaongezeka. Mimi nilikuwa nikisikia teleza teleza kuanzia mwaka 2015, lakini nikawa navihusisha na mambo ya ushirikina. Kumbe ni mambo halisi. Nimekuja kushuhudia baada ya kuwa majirani zangu, ndio nikashuhudia kweli teleza yupo. Kwa kweli majirani zetu wengi wameathirika na teleza. Hali hii inatishia amani. Hatuna amani, hatuna amani kabisa, na hasa kwa kina mama ambao hawana waume, imekuwa ni janga kwao. Mtu sasa hivi hata kwenda uani anaogopa. Ikishafika saa 2 tu tunajikomelea milango. Teleza amekuwa akitutishia amani kwa kweli.
Unauliza habari za kitu kinaitwa teleza. Kwa ufupi, mimi wala sikijui, sijawahi kukisikia na wala sijawahi kuripotiwa ofisini kwangu kwamba kuna kitu kama hicho. Lakini kama kitu kama hicho kipo, na kadiri ya maelezo yako, mimi naweza kusema ni vitendo vya kiuni tu ambavyo vinataka kuhatarisha amani na usalama wa wananchi wa wilaya ya Kigoma. Sasa kama ni swala la kiuni, ni kuvunja sheria. Ukivunja sheria utachukuliwa hatua, na kwa sababu umeniambia, basi mimi nitaimarisha vyombo vyangu vya dola, na kwa sababu umesema hivyo vitendo vinafanyika usiku, tuna patrol za usiku, tutawakamata, tutawafikisha kwenye vyombo vya sheria na sheria itachukua mkondo wake. Mimi niwaambie tu kwamba wilaya na mkoa kwa ujumla uko salama, uko shwari, tumedhibiti matukio yote ya ajabu ajabu. Lakini nipende kusema kwamba sasa hivi tunakaribia mwisho wa mwaka, kuna sikukuu za mwisho wa mwaka, Krismasi na mwaka mpya. Iko tabia ya watu kama hao wateleza kufanya mambo ya kiuni, kuchoma choma matairi barabarani, kufanya fujo, kulewa ovyo ovyo kiasi kwamba mnasababisha ajali. Ni waombe tu Wasiendeshe vyombo vya moto wakiwa wamelewa, waache wa kutumia madawa ya kulevya. Tusherekee kwa amani. Kigoma hatuna historia ya kusherehekea sikukuu kwa fujo fujo. Hiyo spirit, huo moyo uendelee. Ni sifa kwetu kama tunamaliza sikukuu kwa amani na kama hatuna matukio ya ajabu ajabu. Kwa hiyo niwaombe wananchi washerekee hizo sikukuu za mwisho wa mwaka vizuri kabisa kwa amani bila vurugu, na niwatakie heri ya mwaka mpya.